Shukuru wanachama wenzangu wote wa Chama cha Mapinduzi ambao mmeungana pamoja na mimi katika kunisindikiza kwenye safari hii ya kwenda kuchukua fomu. CCM oye! Natambua mmeacha majukumu yenu mengi, lakini mmekuja kunisindikiza mimi. Asanteni kwa upendo mlionipa. Mambo mawili tu, kwa sababu leo sio siku ya kampeni. Leo tulikuwa tunachukua fomu na ninyi wenzangu mnanidhamini hapa ili tukatafute kula za Chama cha Mapinduzi. Tukatafute kula za diwani, tukatafute kura za mbunge wetu wa jimbo la Lupembe, na tukatafute kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wanachama wote tushirikiane na tuwe timu moja kama ambavyo mwenyekiti na wenzangu wamesema. Kwenye siasa, kwenye mchakato wote wa siasa, makundi huwa ni jambo la kawaida. Inawezekana wakati ule ulinitazama Israeli tofauti, ukamtazama mwenzangu kwamba anafaa zaidi. Lakini kwa njia ya kula, kula zinapigwa kidemokrasia, na demokrasia ikishafanyika tunaungana pamoja, tunakuwa kitu. CCM hoye! Tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Na mimi niwaambie wanachama wa Kidegembye, mimi Israel Fedson Mhada sina kinyongo na mtu yeyote. Tumepokea huu wajibu, tunataka tukafanye kazi, tukafanye shughuli za maendeleo. CCM oye! Tutafanya shughuli za maendeleo za kata ya Kidegembye. Mimi sio diwani wa kijiji, mimi ni diwani wa kata hii ya Kidegembye. Maendeleo yoyote yanayofanyika hapa yatafanyika kwa vikao halali vya ODC ambavyo mimi nitakuwa mwenyekiti wao. Wenye viti wa vijiji, asanteni, mmekuja kunisindikiza. Nimewaona hapa kutoka Hawanga, kutoka hapa Kidegembye na Waimaga amepata dharura. Nataka niwahakikishie, mimi Israel Fedson Mhada, dhamira yangu ni kushirikiana na ninyi, tuchape kazi, tufanye shughuli za maendeleo. Nafahamu kata ina changamoto nyingi. Ni aibu kata ya Kidegembye hapa ambapo ni makao makuu ya halmashauri kwamba hatuna kituo cha afya mpaka leo. Tunataka tufanye hizi kazi, tutafute kituo cha afya, tujenge hapa kituo cha afya. Nafahamu kuna michakato ya kujenga kituo cha polisi, ninafahamu kuna shughuli na mipango mingi ya maendeleo hapa. Mimi kama Israel Mhada, kama nitapata dhamana hii ya kuwa diwani, niwahakikishie ushirikiano wangu mkubwa sana. Na mimi kama kijana, mmesema hapa, mmesema vizuri, mimi kama kijana hivi nikidanganya kesho naenda wapi? CCM oye! Si nitarudi kwenu hapa? Nataka niwaambie mniamini. Najua mlinikopesha imani wakati ule, mmenipa kula 398, niaminini tena. Tukatafute kula za Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kikishinda, maana yake tumeshinda wote. CCM oye! Hapa hatutafuti ushindi wa Israeli, tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa hiyo yale makundi hayana sababu ya kuwepo, tuungane kwa umoja wetu kutafuta kula za chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kwa upekee kabisa, watu wa hapa Kidegembye, watu wa kutoka Hawanga na watu wa kutoka Image mbali kule, mmejitolea rasilimali zenu, na kwa kweli jambo hili lilikuwa dharura sana. Lakini pamoja na udharura wake, katibu nafahamu aliwapigia simu jana, mmeamua kuja kunisindikiza kijana wenu. Mimi nirudie tena kuwashukuru na niwaambie tu kwamba unajua wakati fulani wasiwasi ni akili, si ndio jamani? Kuna watu wanaweza kana mtazama Israeli katika maana ya wasiwasi. Wasiwasi ni akili, lakini nataka niwahakikishie msiwe na wasiwasi kuhusu Israeli. CCM oye! Msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Mimi nimekuwa katibu wa mbunge wa jimbo hili la Lupembe. Nilikuwa namiliki vijiji 45, vitongoji 227, kata 10 na, si ndio? Nikimsaidia mheshimiwa mbunge. Hivi leo tuna kata hii moja yenye vijiji vitatu, hatuwezi kufanya maendeleo kweli? Kwa tutafanya maendeleo. Ni imani yangu kwamba tume ikituteua tarehe 27 tutakuja kueleza mengi kama ambavyo nimesema. Lakini kwa sababu leo sio siku ya kampeni, nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali. Nimeona brother Tegeta, asante. Nimeona wadau mbalimbali akina Tyson na wengine. Lakini nimeona vijana wa bodaboda. Naamini mimi ni kijana mwenzenu, si ndio jamani? Tutashirikiana, tutashirikiana. Naamini halmashauri ziko fursa mbalimbali zinazohusu vijana, na mimi kama kijana mwenzenu niko tayari kuwapa ushirikiano. Nitumieni, msipate hofu. Mimi Israeli popote tunazungumza. CCM oye!
Tunazungumza popote, yani sio lazima wewe uniambie bwana nataka nije Image, nataka nije ofisini kwako, wewe niambie. Mimi kama kijana hata kijiweni tutakaa tutazungumza, alimradi tuzungumze kujadili maendeleo ya kata yetu. CCM oye! La mwisho ninawashukuru wote ambao mmekuja kunidhamini hapa na mmekuja kunisindikiza. Msafara umekuwa mkubwa sana tangu asubuhi, mmeahirisha majukumu. Niwaambie, nitawalipa upendo huu ambao umenionyesha. Uwezo wa kumlipa kila mtu sina, na nyinyi mnafahamu kijana wenu sio tajiri kwa kiwango hicho. Magari yote haya kukodi nisingeweza, si ndio? Hata kujaza mafuta tu nisingeweza. Lakini ninyi kwa upendo wenu mmeamua kukiunga mkono chama hiki cha Mapinduzi, mmeamua kumuunga mkono Israel Fedson Mhada kama mgombea wenu. Niwaambie tutembee pamoja. Safari ya matumaini kata yetu tutakuja kutathmini baada ya miaka mitano 2030 yale ambayo tumeyasema. Lakini wahakikishie mimi tuko pamoja, tutaendelea kuchapa kazi ili wajibu huu na dhamana ambayo mtakuwa mmetupa sisi wananchi kupitia kampeni ambazo tutazifanya, tuhakikishe yale yote yanafanyika. Hakuna wasiwasi kwenye chama cha upinzani, si ndio jamani? Tuko vizuri. Kwa kama kuna watu wanafikiri kuja kuna vyama vya upinzani, sisi Kidegembye dalili hii ya leo tunawaonyesha na tunawaambia kwamba tuko tayari kwa mapambano. CCM oye! Tuko tayari kwa mapambano. Tuko tayari kwa mapambano ya kata yetu, lakini tutahakikisha jimbo hili Mheshimiwa Swalle anashinda mitano tena. CCM oye! Na mimi niwaambie, mimi Swalle ni kijana wake, si ndio? Kwa hiyo hapa tutafanya kazi. Tutafanya kazi na tunaye jemedali Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukishiriki pamoja katika kufanya kazi na maendeleo ya kata hii, naamini tutasonga mbele katika maana ya kutafsiri maendeleo. Baada ya kusema haya nisiwachoshe, nirudie tena kusema ninawashukuru na asanteni kwa heshima ambayo mmenipa leo ya kuwa pamoja na mimi katika siku hii muhimu sana. Asanteni na Mungu awabariki.
Jamani, hongereni kwa kuja. Asante kwa kupata nafasi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, wanawake wa kata ya Kidegembye na jimbo zima la Lupembe mliniunga mkono kwa 100%. Nakumbuka nilikuwa mshindi wa namba 1. Sasa basi, tunapoelekea kwenye uchaguzi, tunaomba tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Tumpigie diwani wa Chama cha Mapinduzi, tumpigie mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tumpigie rais wa Chama cha Mapinduzi.
Na mpaka hapo tulipofika, mimi ningeweza kusema leo ni kama tumefika katikati. Tuko katikati bado, ndugu zangu wajumbe, bado shughuli bado nzito. Pana ratiba hapa ya kampeni. Tutakuwa na kampeni kama ulivyosema wenzangu kwa ajili ya kumnadi mgombea wetu. Wenye vitu wetu wa serikali za vijiji mtapata ratiba kwamba tarehe gani tutakuwa kijiji cha Kidegembye, tarehe gani tutakuwa kijiji cha Image, tarehe gani tutakuwa kijiji cha Havanga. Lakini kama walivyosema, mwaka huu uzinduzi wa kampeni tutazindulia hapa Kidegembye. Tutazindulia hapa Kidegembye, ndipo tuanze kwenda sasa vijiji vinavyofuata. Kwa hiyo niwaombe ushiriki wenu tutakapokwenda kwenye kampeni, niwaombe sana na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima, kama alivyosema hayati Magufuli kwamba tumtangulizeni Mungu kwa kila jambo, ili Mungu atutangulie tuweze kupata mafanikio mazuri kwa jambo ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo mimi nisiwe msemaji sana kwa leo, lakini mwaliko wangu ni huo kwamba leo tuko hapa katikati kwa ajili ya kuchukua fomu mgombea wetu, lakini tutakapokuwa na ratiba sasa kuzunguka kata nzima hii, niombe ushirikiano wenu.
Kwa majina naitwa Laurentia Mazoea Kirinyaga, mkazi wa kata ya Kidegembye, toka kijiji cha Image. Kwa maelezo ambayo tumepata kwa mgombea kwamba atakuwa kipaumbele sana kwa kujenga kituo chetu cha afya. Kwanza tunapenda kushukuru kwa maana tutakuwa tumesaidiwa. Nyuma tuliwezekana tulikuwa tunashindwa kwa sababu tulikuwa tunasafiri umbali mrefu sana, au tufike Kibena au wapi Ilolo Mgodechi. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa. Kwa sasa hivi tukipata kituo hicho tutapata unafuu, hata afya zetu zitakuwa imara.
Nini ahadi yenu?
Ahadi yetu sisi tunamuombea akipita kwenye vyama vya upinzani, Awe anafanya kazi kwa uaminifu bila kujali rushwa.
Kwa kushirikiana na diwani, kwa sababu kwanza kijana mwenyewe ni mwelewa, ni mzoefu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, na tunategemea kwamba kwa huyu akishapita bwana Mhada akishapita huyu, tunajua kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwa kata ya Kidegembye. Kwa sababu yeye kwanza ni mzoefu, kwanza ni kijana mwenzetu ambaye hata kukaa tunaweza tukashauriana, bwana hapa jambo haliendi vizuri, yeye ni mwelewa, anaweza katuelewa.
Mimi naitwa Fred Ruben Ngoda. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Makula kupitia Chama cha Mapinduzi kule Image. Binafsi kutokana na ahadi za mgombea alizoziahidi, kitu ambacho nimekwenda kukipenda sana kwamba mgombea amekwenda kuzungumzia habari ya ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata yetu. Hilo jambo binafsi nimeona amekwenda kuzungumza kitu cha msingi ambacho amekwenda kugusa maisha kiujumla ya wananchi na ndo hitaji kubwa hata katika kata yetu. Lakini mgombea huyu hajaishia hapo tu, bado amesema kwamba anatambua kuna mchakato wa ujenzi wa kituo cha afya. Pamoja na kituo cha afya, anatambua kabisa kwamba kuna ujenzi wa kituo cha polisi. Yuko sahihi kwa sababu kata yetu iko ndani ya halmashauri. Ofisi za halmashauri ziko ndani ya kata yetu. Kwa hiyo kuwa na kituo cha polisi bado ni jambo la msingi ambalo yeye ameliona kwamba bado katika kipindi cha uongozi wake, ikiwa atapata ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lazima atakwenda kufuatilia na kuona kwamba haya mambo yote yanakwenda kufanikiwa.